Mirindimo hiyo, mpenzi mtazamaji, ishara tosha umegonga ndipo mwa taarifa zetu za saa 1, habari za Boss. Jina langu ni Shadrack Ogega, ikiwa tunakukujia mbashara kutoka katika makao makuu ya Boss TV mkoani Pwani, hususan katika kaunti ya Mombasa. Zipo taarifa nyingi sana tumeweza kukutayarishia, lakini itakuwa vyema kabisa mpenzi mtazamaji ukisema nasi utoe maoni yako kuhusiana na taarifa ambazo tunakuletea usiku wa leo, tarehe ikiwa ni 22 Julai mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha tuweze kuandamana sako kwa bako hadi tamati, na moja kwa moja tunaanza taarifa hizi kutoka kule katika eneo la Ribe, kaunti ya Kilifi, ambapo Rais Uhuru Kenyatta amewataka wakaazi wa eneo la Ribe, kaunti ya Kilifi kutouza vipande vya ardhi walizopewa stakabadhi za hati miliki hii leo. Rais aliyesema hayo alipoanza rasmi ziara yake ya siku 5 mkoani Pwani, ambapo amechukua fursa hiyo kuwarai wakaazi wa Ribe kutouza ama kutumia hati miliki hizo kujinufaisha kiuchumi.
Kwa mtu kuwa na title deed ya pahali ambapo anaishi yalete mambo mingi, kwa sababu ya kwanza ni mwisho ya ufukara, kwa sababu mtu anajua pahali ambapo anaishi hawezi aje kesho atimuliwe ama harakishwe na jina squatter lianze kutoka kwa midomo yetu. Tuwe sasa, ukisema wewe ni mwenyeji, ni mwenyeji wa haki na unajivunia kwa sababu unajua pahali ambapo unaishi ni pako. Na ikiwa unajua pahali ambapo unaishi hakuna mtu anaweza kuja kesho kukutimua, ni kumaanisha utaanza safari ya kujijengea nyumba yako mzuri, utaanza safari ya kulima ukijua ya kwamba unaweza upande mnazi wako ama mkorosho wako, ukijua ya kwamba kesho huko sio tu kupanda yale ambao unajua nikija kutimuliwa nitakuwa nimechukua maharago yangu, nimechukua mahindi yangu. Sasa unaweza kupanga shamba yako ukifikiria mbele na ukifikiria watoto wako na ukifikiria maisha ya mbele, kumaanisha ya kwamba badala ya kuleta heshima kwa maisha ya wananchi, pia tumeanza safari ya kuleta utajiri ndani ya maisha ya wananchi wetu. Na hiyo ndio umuhimu wa title deed.